Mabadiliko ya tabia ya nchi ni changamoto halisi kwa nchi kama Tanzania, lakini kupitia juhudi za pamoja za serikali, wadau binafsi na mashirika kama UWECO, kuna matumaini ya kupata suluhisho. Sofia Kalinga ni mfano halisi wa jinsi mwananchi mmoja anaweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii. Ni wakati wa kila mmoja wetu kuchukua hatua kwa vitendo kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Naitwa Sofia Kalinga, ni mtetezi wa mazingira, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa Unganisha Environmental Conservation Organization, shirika linalohusiana na masuala ya utunzaji, uhifadhi na uchechemuzi wa mazingira. Tunapatikana mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro mjini. Mimi kama mdau wa mazingira, kwanza ninafurahishwa na harakati ambazo watetezi wa mazingira na wadau wa mazingira ambazo wanaendelea kuzifanya. Lakini pili, nishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kinara namba moja wa kuhamasisha jamii ijue uelewa wa kuhifadhi na kutunza mazingira, lakini jamii ipate uelewa namna ya kutumia nishati safi ya kupikia. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwaomba wadau wa wenzangu wa mazingira, tuendelee kutunza mazingira, tupande miti ya kutosha. Kwa mfano, tukiangalia Morogoro hapa tunaona chanzo cha maji Choma Waterfalls. Kwa nini kiko hivi? Ni kwa sababu ya wanachoma, wanakata ya Mlimani na watu wa Morogoro wamejaribu na wanafanya kwa vitendo masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Tumekuwa tukipanda miti huku juu milimani, lakini ukiacha na kupanda miti tu, bali tumekuwa tukija kufanya usafi kwenye hiki chanzo cha maji. Lengo hasa ni kutunza mazingira, lakini kulinda vyanzo vya maji. Tunavyojua asilimia kubwa ya maji ambayo tunayapata huko Morogoro manispaa yanatoka kwenye chanzo cha maji cha Choma Waterfalls. Kwa hiyo basi niendelee kuwaasa wanajamii tuone umuhimu wa kutunza na kuhifadhi mazingira. Lakini tusipotunza mazingira tuna athari ambazo tunakutana nazo. Kwanza tunakutana na ukame. Hapa katikati tumekutana na ukame na jangwa, jua kali, ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi yanayosababishwa na uharibifu wa mazingira, uchomaji wa misitu, yote inakuwa ni chanzo cha ukosefu wa maji, kupata ukame, hatupati chakula cha kutosha kwa sababu tu wananchi, wanajamii wameharibu vyanzo vya maji, lakini wamekata miti ovyo na kuharibu mazingira. Endapo jamii itakapopata uelewa ama elimu ikiendelea kusambaa ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira, mambo makubwa ambayo yataenda kutokea, mfano tutakuwa na mvua za kutosha. Mvua zikinyesha, maana yake ardhi itapata rutuba. Kwa hiyo tukilima mazao yetu yatapatikana kwa wingi. Kama tunavyojua, mkoa wa Morogoro imekuwa ni sosi ya mavuno ya chakula, ardhi yake ni nzuri. Kwa hiyo tukipata elimu ya utunzaji wa mazingira na tukayatunza mazingira, tunaenda kurutubisha ardhi, mvua zitakuwa za kutosha. Kwa hiyo hatutakuwa na ukame, maji yatakuwa kwa wingi zaidi ya hivi ambavyo vinaonekana. Kwanza kabisa ninaipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke kinara ambaye amewezesha kwa vijana kuona fursa ambayo ipo kwenye mazingira. Lakini pili, jamii ikipata uelewa wa kutunza na kuhifadhi mazingira, lakini kwa kutumia nishati safi ya kupikia, kwanza tutakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pili, niombe serikali izidi kuhamasisha, izidi kutoa elimu, itumie mabalozi, itumie na uhamasishaji, watu wajue umuhimu wa kutunza na kuhifadhi mazingira. Lakini serikali pia kwenye swala lazima la nishati safi ipunguze gharama ya nishati safi, mfano gesi, lakini pia na umeme. Tukiangalia mwananchi wa pembezoni kama mkoa wa Morogoro anaweza asimudu ile gharama ya gesi. Kwa hiyo serikali ikishusha kiwango cha matumizi, kiwango cha gharama ya gesi, itamrahisishia mwananchi hususan wa mkoa wa Morogoro kupata gesi, kupata nishati ya umeme. Hiyo yote tukabiliane na mabadiliko ya tabia nchi, lakini tuwe na mazingira safi na salama. Ninaishukuru serikali. Nimekuwa nikifanya uelimishaji kwenye ngazi ya jamii, kwenye taasisi mbalimbali, taasisi za mashuleni, Lakini kupanda miti kwenye taasisi za mashule, kupanda miti mahospitali na kwenye vyanzo vya maji. Hapa Choma Waterfall tumekuja tumepanda miti, lakini tumetoa elimu kwenye vikundi mbalimbali, lakini tumeelimisha jamii mashuleni na kwenye taasisi za vyuo. Lengo hasa ni kuona jamii inaendelea kupata elimu. Lakini pili, kwa kushirikiana na serikali, jamii inazidi kupata uelewa wa namna ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Nimekuwa nikitoa elimu ya utunzaji wa mazingira kwenye baadhi ya taasisi za shule mbalimbali. Kwa mfano, shule ambayo napenda kuitolea mfano, shule ya sekondari Mkundi. Mkundi imefanya vizuri sana kwenye swala zima la utunzaji wa ile miti ya matunda na miti ya kivuli.